Unajua mambo ni moto.
Yes.
E bana, mambo ni ya moto kama unavyoona, mimi mwenyewe niko moto hapa, na hapa nilipo sasa hivi panaitwa Mundi Center. Ni moja kati ya center ambayo kibongobongo sijui naweza nikasema ni kama wapi, lakini it's a center of entertainment. Yani hapa kuna burudani za kila design ambazo unaweza ukazihitaji ukazipata hapa. So na mimi niko hapa, lakini licha tu ya kwamba niko hapa, kuna mgeni pia nimempata. Huyu ni mgeni ambaye ametoka ng'ambo ya mbali sana na akafika akasema, bwana Jembe FM nawapenda sana, na sisi tukasema maneno haya si mageni jijini, ni maneno tuliyoyazoea, lakini mgeni huyu ni mpya jijini, hamjawahi kumzoea.
Yes.
Okay, sasa ni wakati wa kupata kumjua mgeni wetu jijini, na mgeni wetu jijini si mwingine bali ni huyu hapa, na atajitambulisha mwenyewe.
Yes.
Unaitwa nani? Unatoka wapi?
Ya kwanza wa ndugu yangu wa Jembe watanisamehe sana kwa sababu Swahili yangu si bora, nitajitahidi kuongea.
Mm. Mhm.
Naitwa Francine Kaboya Chacha.
Mhm.
I'm from Congo. I'm from Republic Democratic of Congo, DRC.
Mm.
Goma in my town.
Mhm.
Ndaongeza tena nini? Napenda sana Afrika, napenda sana safiri, niko mpasha habari, niko mtu mwenye anahusika pia na organization ya mambo ya music, ma event, event plan na nafanya show mbalimbali na wasanii na award yangu pia, yes, kwenye Congo inaitwa Kivu Elombe Music Award.
Mm. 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 Mhm. Na wasanii. Mm.
Njo hivyo napenda Afrika, napenda muziki, napenda culture. Sijui kama ndasema vipi Mswahili, mimi napenda utamaduni ya napenda sana.
Utamaduni. Mm.
Njo yote ile leo ndasema leo ku Jembe FM.
Okay, sasa Francine, si tunataka tujue, yani wewe umejuaje Jembe FM?
Yeah. Jembe FM mimi naifuatilia kwa sababu mimi niko muiwai, ndio kisa wanatuita kwetu, mtu mwenye anaangalia sana mambo inapita nje. Mimi niko Kongo, lakini napenda sana angalia mambo gani inaendeka kwenye Afrika nzima, Ivory Coast, Niger, Tanzania, fasi mingi kabisa.
Mm. Mm.
Na ile kupenda kujua mambo inapita kwa wengine juu niibe usi akili inanituma nifuatilie mambo mengi, nitembee pia, napenda tembea sana kikazi na nione.
Mm. Mm.
Na Jembe FM ni moja kuma media ya Tanzania inanivutia kwa sababu naona kama wana vipindi bora, ni vijana wanajitoa kabisa kufanya kazi nzuri, na wanafanya mambo pia muziki sana.
Mm. Mm.
Mimi first kwenye huko muziki mimi nimependa.
Unapenda muziki?
Donc mimi Jembe FM nilipenda kwa sababu ya program yao iko very cultural na wanapenda muziki mtamaduni, na mimi ni mambo yangu ile kabisa.
Okay. Mm. Okay. Haya bwana, sasa tukikuuliza tu hapa, sisi tumekuja mpaka Rwanda, umekutana na sisi Rwanda kwa ajili ya muziki.
Yes. Yeah.
Tuzungumzie kidogo muziki wa Kongo. Industry ya muziki kwa Kongo imekaaje? Ina competition au iko kawaida?
Nadhani Afrika nzima inajua kama Congo is a big country for music.
Mm.
Congo ni nchi kabambi sana ya music, na music ya Congo haianzi leo kabisa. Music ya Congo inaanza tangu zamani sana. Tuna wasanii wakubwa sana, tuna ma legends, tuna vijana wenye wanapambana, tuna watu wakubwa, tuna donc Congo kwa talent kabisa.
Acha tu ashike. Acha tu awe anashika.
Mimi nawaza dunia nzima inapasha kuwa inji si kama ya kwanza, ni ya pili kwenye muziki dunia nzima.
Mm. Mm.
Ile ni mimi nawaza hivyo. Lakini kwa kuongea kwenye industry gisi najipanga kukingali shida.
Mm. Ndio.
Kukingali shida kwa sababu country mingi ya francophone, business ya kimuziki hayaikala kabisa.
Mm.
Ndio tuna wasanii kubwa sana wanaingiza hela pesa mingi kwenye music, wanaingiza ile hela sio kwenye ma platform digital ya streaming, sio kujisha inline music, wanaingiza hela mingi kwa mashow, kwa ma invitation, kwa ma branding yao, na ma business kadhalika yenye iko karibu na music.
Mm. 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 Mm.
Me ya maana Na iliacha mtu kama mimi mtu mwenye natumika na wasanii pia, inanituma nikuje kwenye mavitu kama Access hapa kwa sababu ni bebe ingine akili kwa tunapaswa fanya vipi juu ya ku boost music ya kwetu iende kwenye soko kabisa vizuri, mwanamuziki aishi
Vizuri.
Vizuri na kazi yake. Ndio kwetu kuna wasanii wenye wanaishi kabisa vizuri, wanajulikana, wana kimataifa wako me, kuna wao wadogo wakingali na shida nyingi sana, kwa sababu hawajue hata akitosha nyimu ngoma yake hajue kama ataiuzisha vipi, ataitambaza vipi. Promotion inakuwa pia inakuwa
Inakuwaje? Ndogo.
kwa wale wasanii wa mwanzo kabisa wa new come, Promo inakuwa hela, inalomba hela, hawana hela, wakingali wakijitafuta na ni ngumu sana, na tuna watu wadogo sana wanapaswa tia hela kwenye music, ndio ingali shida kubwa ya music ya Congo.
Wachipukizi.
Donc
Hakuna wawekezaji.
Wawekezaji ni wadogo, wako wadogo na technology ya kuujisha kabisa music hayaikala safi. Unaona, hayaikala safi. Wasanii wanaingiza hela kwenye show, kwenye branding, kwenye ma publicité, sijui kama unaita hivyo hivyo, yeah. Mais kwenye kabisa kuujisha music yao uko wachache, piraterie, wanawapirate sana na ni shida. Donc ni shida kubwa, lakini ile aiache tuko kwenye nchi kubwa sana ya music. Wakongomani wanapenda music, wana support wasanii wao. Kongo tunasikia sana muziki ya kwetu, na tunapenda muziki ya kwetu. Mkongomani yeye anajua kama muziki ya kwanza duniani ni muziki.